Tutumieni nafasi zetu sisi maduati. Tutasemwa sana kwamba hao ni vibaraka, hao wamefadhiliwa, hao wametumwa, hao. Kwa sababu kuna watu kwenye hii jamii kwa imani zao huwezi ukafanya jambo litakaloleta maslahi katika jamii ila utakuwa kuna manufaa wewe uyapate. Au kwa lugha nyingine, siku zote mtu muovu yeye anakuwa na dhana mbovu. Mwizi yeye anaamini kwamba watu wote wezi. Ndivyo ilivyo. Mchawi anachoamini kwamba watu wote wachawi. Na wale washirikina wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wao wanachoamini kwamba watu wote wanatumia nguvu za giza katika mafanikio. Ah, wewe usione vile, yule pia na mganga wake. Haiwezekani. Haiwezekani, itakuwa yule na mganga tu. Na mwingine akakwambia wazi, hebu tuambie mganga wako bwana. Maana kwa sababu yeye ndivyo anavyoamini kwamba hii dunia huwezi kufanikiwa ila uwe una nguvu za giza unazozitumia za waganga wa kienyeji. Hata wale wanaotumika ima ndani ya siasa au nje ya siasa, leo kasema hili, kesho atasema lile, na ataona kwamba huu ni ujanja wa kisiasa. Mmeelewa? Kuna watu wanatumika, leo anaweza kusema jambo kalizungumza jambo, kalibwaga tu, akazua taharuki, mara kanunuliwa. Lile alilolisema na kulisimamia anakuja kulikanusha. Ukimuuliza, unajua mambo ya siasa, huu ni mchezo wa siasa. Watu hawa hawaamini kwamba kuna mtu anaweza kujitolea katika jambo lake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye imani yake siku zote aona kwamba watu wanatumika. Sasa dhana hizo zitakuwepo, lakini dhana hizo hazitufanyi sisi turudi nyuma. Tushaambiwa mengi mengi mengi, lakini nawaambieni wenzangu, tusirudi nyuma. Hata kama sauti yetu haitafika nyuma ya ukuta huo, itaishia hapa ndani. Tuseme ifike pale tunapoweza. Mwingine ataichukua pale, ataifikisha kule, hivyo hivyo kwa kadiri ya uwezo wetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa almuwaffiq. Sisi tusimame katika ikhlasi tu. Tunachokifanya ni kwa maslahi ya dini yetu, maslahi ya maisha yetu. Anayeona watu watumika vibaraka, sijui wamepewa pesa ukadha wakadha, aone ni maoni yake. Na ndio maana ya demokrasia yao, watu wana maoni ya kusema, pamoja na kwamba yale wanayosema yatakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu atalipwa kwa anachokisema. Haina maana kwamba kwa sababu kuna demokrasia una uhuru wa kutoa maoni, basi maoni yako hata kama yakiwa ni ukafiri basi sio neno, kwa sababu ni demokrasia. Katika Uislamu hakuna kitu hicho. Eti kwa sababu demokrasi na uhuru wa kujieleza umeshapewa na hizo kanuni na sheria za kimataifa na huo msingi wa demokrasia na mwelekeo wake, basi waweza kumkashifu mtu yoyote, ukamdhalilisha mtu yoyote, alafu hakuna kitu. Katika Uislamu hapana. Tunachokisema na kukitenda kinaandikwa, na kikiandikwa kinadhibitiwa mahali maalumu. Itafika siku utaulizwa kwa ulichokisema.